Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nataka niwaonyeshe jinsi gani ya kupika mkate wa kumimina. Unaweza ukauita mkate wa sinia, ni mtamu sana mkate huu. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji kamili. Mahitaji yake sio mengi sana pia. Kwa hiyo niwakumbushe tu guys, msisahau kushow love katika channel yangu kwa kulike video zangu na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Let's do it guys. Cha kwanza kabisa utapima vikombe viwili vya mchele, utaosha vizuri na kuroweka kwa usiku wa kuamkia siku ya pili. Mchele mzuri kwa ajili ya mkate wako ni kuna VIP, kuna basmati ya kawaida na mengineyo mengi. Kama utakuwa unafahamu zaidi utaweka katika comment section watu wengine waone. Na utauacha kwa usiku wa kuamkia siku ya pili, then ukisharoana asubuhi utaumwaga maji na kuweka katika blender yako kwa ajili ya kusaga. Kama unavyoona utachukua hamira kijiko kimoja, iliki nusu kijiko cha chai pamoja na tui bubu. Utapima vikombe 2.5 kama unavyoona. Vyote hivyo utaviweka katika blender kwa ajili ya kusaga pamoja, na utasaga mpaka visagike kabisa, na utatumia kijiko kwa kucheki mchanganyiko wako kwamba umesagika vizuri. Na kama unavyoona kwenye kijiko kuna chenga chenga, ina maana bado kidogo. Kwa hiyo muda huu ndo utachukua sukari nusu kikombe au nusu na robo, utaweka na utaendelea kusaga kwa pamoja ili vipate kusagika zaidi. Lengo ni kwamba tunataka mchanganyiko wetu uwe very soft, usiwe na chenga kabisa. Na utacheki tena kujiridhisha, na ukisharidhika kwamba kila kitu kimesagika vizuri, hakuna tena zile chenga kubwa kubwa. Na baada hapo sasa utachukua bakuli na kumimina mchanganyiko wako kwa ajili ya kuuacha kuumuka, na utaweka sehemu ambayo yenye joto ili ipate uharaka wa kuumuka mara moja. Na utajuaje kama mchanganyiko wako umeumuka? Utaona umepanda tofauti na vile ulivyouacha na umetengeneza mapovu kama unavyoona. Na ukishaona hivyo basi utachukua upawa na kukoroga kushusha hilo povu mpaka lishuke kabisa kama unavyoona. Then andaa sufuria yako kwa kuipaka mafuta kwa moto mdogo mdogo sana. Kwa mtu anayetumia makaa basi ataweka makaa machache sana. Na baada ya hapo sufuria yako ikiwa iko jikoni utamimina mchanganyiko wako kama unavyoona. Na baada ya hapo utachukua mfuniko na kufunika na kuacha vijipike sasa. Na baadaye ukishakuja kucheki utaona vimepanda mpaka mwisho sasa, mpaka layer ya juu inaanza kutengeneza kukaza kaza yani. Na layer ya pembeni imetengeneza round shape nzuri, imekaza vizuri. Then ndo muda mwafaka wa kuchukua kama sinia lako na kuweka makaa juu kwa ajili ya kuivisha na upande wa juu na kupata rangi nzuri. Kwa ambaye atakayetumia oven, hakikisha ushawasha oven dakika 5 kabla hujachukua mchanganyiko wako kuweka kwenye oven. Hakikisha umeweka moto wa 180 na utaoka kwa muda usiopungua dakika 35 au zaidi ya hapo. Na utacheki kwa kutumia kijiti kama mkate wako umeiva kwa kujiridhisha kama unavyoona, kama vile unavyopika keki. Then kama umeiva basi utasubiri upoe kabisa ndo uanze kukata na kuja kuenjoy. Kwa hiyo guys, sina la ziada. Huu ndo upishi wa mkate wa kumimina au mkate wa sinia. Kama utakuwa na chochote cha kuniuliza kuhusu upishi huu wa mkate wa kumimina, utaweka katika comment section. Usisahau kusubscribe na usisahau kushow love kwa kulike video yangu. Tutasikilizana tena wakati wa mbeleni. Kwaherini, bye.